Kama tulivyopata taarifa kutoka kwa kaimu mtendaji mkuu wa mamlaka ya bandari, kutokana na mahusiano mazuri ya Mheshimiwa Rais na nchi nyingine duniani na taasisi za kifedha pia, ikiwemo Benki ya Dunia, Benki ya Maendeleo ya Ufaransa, ya Uingereza, walitupatia mkopo wa dola milioni 425 kama alivyozungumza mtendaji mkuu. Ni jumla ya shilingi bilioni 968. Fedha hiyo ndio inaendelea kuhakikisha kwamba bandari ya Dar es Salaam inakarabatiwa. Hadi sasa tumeshasaini mkataba kwa ajili ya ujenzi wa gati namba 1 mpaka gati namba 8, lakini pia na gati ambalo linajulikana kwa jina la Roro ambalo liko mkono wangu wa kulia hapa, wanaendelea kulijenga. Gati hili ambalo litakuwa ni la 9 lenyewe litafanya kazi ya kushusha magari yote yanayoagizwa na nchi yetu pamoja na nchi jirani. Kwa hiyo magari yatashushwa yanakwenda kwenye gati la Roro ili kusubiri sasa taratibu za kiforodha yaweze kuwa clear na kupelekwa kwa Watanzania na kupelekwa kwa nchi jirani ambao wanapitisha mizigo yao katika bandari ya Dar es Salaam. Mkataba huu kama tulivyotaarifiwa, bilioni 337 kujenga magati 8 na moja ambalo ni kwa ajili ya mizigo ya magari. Gati namba 1 limekamilika, na gati hili namba 1 limekamilika, lina upana wa mita 191. Lilikamilika tangu mwezi wa 12 mwaka jana, na sasa linafanya kazi kama mnavyoona. Kuna meli hapa inapakua mzigo, imepaki katika gati iliyokarabatiwa na limekamilika. Hongera sana mkandarasi na mhandisi mshauri. Lakini tunataarifiwa pia kwamba gati namba 2 linakamilika midi Julai. Tena hili litakuwa na urefu wa mita 255, na tutaendelea hivyo mpaka tunakamilisha mradi huu mwezi Juni mwaka 2020. Ndugu zangu, maana ya ukarabati ni nini? Bandari yetu ilikuwa inapokea meli zilizokuwa zinabeba makontena 2000 hadi 2800. Kukamilika kwa gati hili na haya magati mengine ambayo yanaendelea, tutakuwa na meli ambazo zinabeba kontena kuanzia 4000 mpaka 6000. Ndio maana tunasema tutakuwa tayari tumepanua uwezo wa bandari yetu kuweza kuwa na meli nyingi, lakini pia meli zinazobeba mzigo mkubwa. Nimeagiza walete vifaa kwa ajili ya kupakua. Unaiona hii meli ina vifaa ambavyo viko mounted kwenye meli. Tunatakiwa kuwa na kreni ambazo zinatembea kwenye ile reli. Ndio hiyo nayo wasisitiza wasaini mikataba haraka, kwa sababu fedha tunazo, tunawasubiri wao. Ukiwa na makreni yaliyoko nje huku ambayo yanapakua makontena, kwa hiyo ukiwa na kontena 6000 siku mbili imeshamaliza kupakua na imeshapakia makontena mengine. Kwa hiyo sasa hivi hiyo efficiency haiwezi kuwepo kwa sababu vyombo vya kupakulia bado hatujavifunga. Bandari yetu ilikuwa na kina cha mita 9.5, wakati mwingine mita 8, lakini leo hii kina kitakuwa ni mita 15. Kwa hiyo meli yoyote kubwa italeta mzigo katika bandari ya Dar es Salaam. Ule mlango kama mlivyosikia, katika hiyo shilingi bilioni 968, fedha hizo zitatumika ukarabati na unaendelea haya magati 8 9, lakini pia fedha hizo zinatumika kuagiza vifaa vitakapofanya kazi ya kushusha mizigo na kupakia mizigo, lakini pia tutakarabati mlango kwa kuupanua na kuongeza kina kwa ajili ya meli kuingia kwenye bandari ya Dar es Salaam. Sasa gati namba 1 tunalitumia, ikifika mwezi wa 8 nitakuja tena hapa ili kuangalia geti namba 2 tunalitumia. Na sasa hivi kwa wale ambao mnaijua Dar es Salaam, meli hazirundikani tena. Kwa hiyo zikifika zinapakuliwa zinaondoka, na mfanyabiashara anataka hicho, hata wale wenye meli wanataka hicho.